Basi wakaanza kula pale. Kila mtu anapakua. Sasa huyu dada alienda kupakua. Yule mama mkwe wake alienda na kile kitoto pale dining kukilisha. Wakawa analia pale dining. Sasa Scholastica na huyu mwenzake wakawa wamepakua vyakula kule, wanakuja kulia sebleni. Na yule binti yeye alikaa kule dining room. Kwa hiyo yeye sebleni akawa yeye na huyu rafiki na Scholastica na huyu mwingine. Sasa huyu dada alipopakua chakula nikaanza kula naye pale. Anapiga msosi na mimi napiga msosi.
Hakuoni.
Anioni. Nani yangu ilikuwa ni kumkomoa tu. Anapiga msosi na mimi napiga msosi. Unaona? Sasa haya matukio labda nieleze kitu hapa. Haya matukio niliyafanya, labda niwaambie watu kwamba hii yote ni kuwa mbali na Mungu. Naomba tuelewane vizuri. Hii yote ni kuwa mbali na Mungu. Yaani kujifanya watu wako mbali, wako karibu na Mungu, kumbe hamna kitu. Kwa mfano, yule dada ambaye nilienda kwake, yule Mwarabu ndugu yake Zainati, mimi nikamfanyia ile tukio nilivyomuua. Angekuwa na Mungu, amemwomba Mola wake, mimi nisinge kanyaga pale. Kwa bahati mbaya sana watu wanafanya swala, wanaenda msikitini, lakini wamemwacha Mungu. Yaani hizi dini zimekuwa ni kichaka. Yaani wanafanya maovu, lakini dini zimekuwa kichaka. Sio, unanielewa vizuri? Nilipokuja hapa kwa kina Scholastica, wangekuwa wamemwomba Mungu anawalinda, nisingekula kile chakula, hata nisingesubutu hata kusogea pale. Lakini kwa sababu ni watu ambao hawana maombi, hawaombi. Yaani watu wanaenda kama ni makanisani, wanafanya vichaka vya makanisa kuwa ni sehemu zao za kufichia uovu. Ndio maana nikala pale. Kwa nikala pale, mimi nianza kula pale. Sasa nilipokula, baadaye anasema, kama nakula sishibi, unaona? Kama chakula kitamu kama kinaisha sana, akanyanyuka tena akaenda kupakua. Style ilikuwa ni ile ile. Nikaanza tena kukipiga, yani anapiga na mimi napiga pale. Nilikuwa ni ndizi na nyama nakumbuka. Nimekula sana pale, kwa wakawa sasa wameshiba pale na nini, wakawa yule mama mkwe wake naye ameshiba, kwa sasa amerudi sebleni, wakawa wanaangalia sijui tamthilia gani. Muda unaenda mida kama ya saa 3 hapo. Mimi nimekaa pale naangalia. Unaona? Sasa baadaye yule mama alinyanyuka, nikaona kama anaenda chumbani, kale katoto kakabaki pale. Sasa Scholastica akamsogelea yule dada. Akamwambia mimi nataka kwenda. Anamnongoneza, nasikia, yani nasikia kila kitu. Anamnong'oneza pale, anamwambia mimi nataka kwenda, maana naona kama mama mkuu, naona mama yako, mama mkwe wako kakaza. Sisi unanielewa? Mimi sikuelewa ni nini. Basi yule dada akamwambia, wewe kaa bana, wewe ataenda kulala, wewe usijali, wewe kaa usiondoke. Wewe usiondoke, wewe kaa ataenda kulala. Basi yule mama alivyotoka chumbani akaja pale akaangalia angalia runinga, ilifika kama mida saa 4. Akachukua kale katoto akaelekea kulala, maana yeye alikuwa kama anaanza kusinzia. Akaenda chumbani kulala. Yule binti naye pale hakukaa sana. Naona akaelekea kwa sababu naona kama naona sasa naendelea kukaa hapa afu ni bosi wangu na nini, haitakuwa. Akaelekea kulala. Sasa alivyoelekea kulala haikupita kama nusu saa. Nikaona Scholastica na huyu mwanamke wanaanza kula denda. Unaona? Yaani niliona Scholastica na huyu mwanamke wanaanza kula denda. Unaona? Wanaanza kupigana pale madenda. Sasa nikaanza kushangaa. Hawa vipi tena? Ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza kabisa. Kwa kifupi wale wanawake walikuwa ni wasagaji. Ndio mara yangu ya kwanza kabisa kuona pale wasagaji. Unaona? Sasa kumbe urafiki wao ulikuwa ni wa muda mrefu kwa sababu walikuwa wanasagana. Sasa mimi dereva wangu kuna kipindi aliwahi kuniambia, aliwahi kudhani Scholastica na huyu ni ndugu. Lakini kumbe alipogundua ni marafiki akawa anashangaa kwa sababu ni watu wa karibu mno. Yaani hawaachani muda wote. Wanatembea kama ndugu. Unaona? Sasa dereva akawa ananiambia mimi niliwahi kudhani Scholastica na huyu mwanamke ni ndugu, yani kwa sababu yani ni watu ambao hawaachanagi. Sasa kumbe ule urafiki wao ulikuwa umechagishwa na hiyo issue. Uchagizwa na hiyo issue ya usagaji. Sasa mimi nimekaa pale naangalia wanaanza kupigana denda. Kasema hiki ni nini hiki? Yaani mwanangu mahaba mahaba ni pale sebleni. Mahaba yamekolea kabisa, wanapigana denda, wanaingizana vidole yani. Wanaanza kuchukuana vidole yani. Unaona? Sasa Scholastica ndio alikuwa anaonekana ni mwanaume. Alafu mwanamke ni huyu mwingine. Si unaelewa vizuri? Basi pigana pale denda yani wanakumbatiana mahaba mahaba yani. Sasa huyu mwanamke akamwambia ngoja nizime TV twende chumbani. Yule mwanamke akazi, niko mzee nawaangalia yani wao wanioni mimi nawaona. Usiku huo saa 4 sasa naelekea saa 5. Akazima pale ile TV wakawa wameelekea chumbani kulala. It means hata mama mkwe wake alikuwa aelewa matendo wanayoyafanya, lakini baadaye kuna kitu nilikifanya, tutaendelea tutaona. Wakaingia chumbani sasa, kule chumbani.
Mume wake siku hiyo hakuwepo mume wake.
Mume wake hayupo muda huo, unaona. Wakaingia chumbani kule. Kwa walivyoingia kule ndani na wafuatilia nyuma tu, wakaingia wakafunga mlango, niko nao. Sasa walivyofunga mlango, Zoezi lilikuwa ni lile lile, nikazuia kile chumba, yani hata kama wakipiga kelele wakiniona zisisikike. Basi wakaingia kwanza wakaingia bafuni kwanza wote kuoga. Walivyoingia kule kuoga kweli wameoga pale. Kumaliza kuoga na walitumia muda kweli kama nusu saa. Na siku ile walikuwa wanachokoona sio wanafanyaje. Mimi nilikuwa pale nje tuna chumbani nawaangalia. Walipomaliza mwanangu ametoka huko, walipofika tu kitandani mahaba yakaanza. Wakaanza kunyonya na ndimi kishenzi. Scholastica anashuka anaanza kumnyonya uke huyu mwanamke yani. Nyonya kishenzi, yani kama wanafanya mahaba. Sasa baadaye Scholastica akampandia juu huyu mwanamke. Wakaanza kusagana mwanangu kama mwanaume na mwanamke. Kabisa yani.
Hivi huwa wanakaaje wakati wanafanya hayo matendo machafu ya kiovu?
Yaani ilikuwa ni hivi. Scholastica alivyompandia akupanda kama wanaume tunavyopanda. Bali alipitisha mguu wake huku, mwingine ukabaki huku. Kwa sasa pale walikuwa wanasuguana, nafikiri zile sehemu zao za asili zinasuguana. Ndio ikawa vile. Sasa mimi ile tukio lilikasirisha kishenzi rafiki yangu. Sasa nikaona hivi
Wakati wanafanya hayo matukio wako uchi pale, wewe haikukupandisha kukufanya utamani sasa ile tukio na wewe ile ufanye hilo tendo hapo?
kutamani kupo. Yaani kutamani kupo. Yaani kwanza ni wanawake kama nilivyosema. Scholastica alikuwa ni kwanza alikuwa ni mrefu, afu mweusi, afu ana hips za haja. Yaani alikuwa ni mwanamke mmoja mzuri kishenzi. Huyu mwenzake yeye alikuwa ni mwanamke pia ni mzuri, ana umbo zuri, lakini Scholastica alikuwa ni funga kazi. Sio, unanielewa vizuri? Sasa kile kitendo cha kupanda pale mzee akaanza kusagana pale, unaona? Kwanza sawa nilitamani, hapo pia kilinikasirisha. Unaona? Nikasema hivi kumbe hao pumbavu ndio muda siku zote ndio kitu wanachokifanya hiki. Ikabidi sasa pale pale nije kwenye umbo la kawaida.
Utokee
Nitokee kama kawaida. Nilipotokea aliyekuwa wa kwanza kuniona ni aliyekuwa chini yule mwanamke, kwa sababu Scholastica si yuko juu, anasugua kisawasawa, yani hata habari yani. Sasa yule aliyeniona alikuwa juu, akamrusha Scholastica kwa nguvu yani. Akamtoa akamsukuma hivi. Kwa sababu alishtuka, alivyoniona akashtuka, mama, akapiga kelele kwa akasimama kitandani akarudi kwenye ukuta, akawa anarudi hivi nyuma nyuma. Nikazidi kuangalia yani, nawaangalia, siwaongeleshi, nawaangalia. Sasa Scholastica naye sasa ikabidi amfuate mwenzake, wakaanza kukumbatiana sasa wananiogopa. Sasa ikabidi niwaulize mnachoogopa ni nini? Yule mwanamke nikamwambia si shujaa. Kwa sababu nilikuwa naongea na wewe kwenye simu, unaniita mimi mjinga mjinga. Sasa nimekuja niambie live. Yeah, kwa sababu ulikuwa unaniambia wewe ni mtoto wa mjini. Sasa nataka unionyeshe mtoto wako wa mjini uko wapi. Nikamwambia mnachoogopa ni simkuwa mnafanya starehe. Nikamwambia endeleeni. Mnachoogopa ni nini? Wanapiga kelele kishenzi. Huyu mwanamke anamuita mama mkwe wake jina, sio alikuwa ana jina gani anamtaja yani kwa nguvu, anafikiria atasikia. Kumbe muda huo mimi nime control hali ya hewa mle ndani. Nikaona nyinyi mnataka kunitania. Nikamshika Scholastica. Nikachukua dawa yangu nilikuwa mpaka mkononi, nikamshika Scholastica. Nikamweka kitandani akalala. Yani akalala kabisa, ni haelewi. Nikamshika huyo mwanamke nikamwambia hebu sogea hapa. Akataka kuwa mbishi kushindana na mimi, nikamwambia ukishindana na mimi hutaamka, yani utataka nibadilike. Usinikasirishe. Unaona? Akaanza kuniambia mimi nimekufanyaje, naomba unisamehe. Yani anaongea maneno mpaka anatoa machozi. Nikamwambia machozi mimi nishaona mpaka machozi ya damu. Yaani wewe haya machozi hata nishawishi mimi kukuacha. Nikamwambia nataka nikufunze adabu. Alafu sasa baadaye nikishakufunza ndo utaniambia nani mtoto wa mjini. Unaona? Kweli nikamshika pale, nikamwambia sogea. Akasogea. Akalala alafu yani akawa namuamuru afanye anachokitaka mimi. Kwa akafanya anavyotaka, nikamwambia lala, akalala. Nikaanza sasa kumuingilia. Nilimpiga bakora za kimkakati pale, nakumbuka za kichawi, natumia uchawi.
za kichawi hapo, unatumia uchawi, nguvu za kichawi
Nilimkunguta kisawasawa. Nilipomaliza kumkunguta nikamgeuza. Nikamsugua kisawasawa. Akawa hoi.
kumgeuza, yani ulimuingilia kinyume na maumbile.
Yes, nikamuingilia kinyume na maumbile. Nikamkunguta kisawasawa. Nilipomkunguta nikamwachia, nikawa sasa nimemnyanyua, akawa yani amelegea kiasi kwamba nikimwachia anza akajiangusha kama gunia la viazi. Ikabidi sasa nimchukue nikamsogeza kwenye kitanda pembeni. Akalala akiwa hoi hata hajielewi. Ikabidi sasa nimchukue Scholastica. Nikamwamsha. Naye akaamka, wimbo ukawa ni ule ule. Dozi, yani dozi niliyomtembezea mwenzake naye ikawa ni ile ile. Niliwatembezea dozi ya kutosha mpaka nikasema hawa naweza nikawaua. Ikabidi sasa niwaache. Nilivyowaacha, sikutaka kuwaacha hivi hivi. Nikawaamsha, nikaongezea nguvu kishirikina, wakapata nguvu, wakaamka.
Nikawaambia endeleeni kufanya mlivyokuwa mnafanya, la sivyo mtanitambua. Wakaendelea kufanya kama wanavyofanya, kusagana. Sasa walipokuwa kisagana, nikawatia uwezo kiasi kwamba wasielewe kitu, yani kwamba iliwakolea kiasi kwamba wasielewe kitu, wakaanza kusagana. Sasa walipoanza kusagana, nikarudi kwenye uwezo wangu wa kawaida ambao hawanioni, mimi nawaona. Nikafungua ule mlango ukabaki wazi wa chumba kwao. Sasa si unajua watu wakiwa kwenye mahaba, yani walikuwa wanapiga mahaba kama vile mwanamke na mwanamke wanakarabatiana. Mahaba kabisa, yani wanapigana mahaba kishenzi, huyu mwanamke analia kama vile anasukumiwa na mwanaume, mahaba. Sasa zile sauti kule mama mkwe akasikia. Mama mkwe akaamka, na ndio ilikuwa lengo langu mimi, mwanamke yule mama mkwe, na hisi zile sauti kama zilimshtua akaamka. Zilikuwa sauti kubwa kabisa, yani kama vile mwanamke anaingiliwa na mwanaume analia, yani si unajua zile. Scholastica yuko juu, yani haelewi, yani amekomaa kishenzi, haelewi yani. Hapo sasa natumia dawa, yani hawaelewi wanachokifanya. Ni yangu mimi ni kuaibisha. Basi mama mkwe akaamka, mama mkwe wake alivyoamka sasa ikabidi aje kule chumbani. Na hisi labda alizani labda jamaa mume wake kabla, lakini akasema mwanangu karudi saa ngapi? Sasa kelele zikazidi. Nikaona yule mama mkwe akaenda kwanza sebleni, akawa kama anasimama anashika kiuno, kuna nini? Sasa baadaye akaanza kurudi huko chumbani. Namwangalia tu. Alivyorudi chumbani mimi namwangalia, akaingia mpaka ndani, niko naye. Kwanza alipofika akaanza kushangaa.
Anawaangalia.
Anawaangalia yani. Hiki ni nini mnafanya? Baadaye sasa wale hawaelewi, yani wale wako kwenye akili tofauti kabisa. Yani nimeshatoka kwenye akili ya mwanadamu wa kawaida, yani wako kwenye dunia yao nyingine ya mahaba, hawaelewi. Scholastica akakomaa kishenzi yani kama mwanaume vile. Huyu mwanamke kazi yake ni kulia tu yani. Basi yule mama sasa, yule mama akasema nyinyi mnafanya nini? Sasa pale pale ndo akili zikarudi za kawaida. Wakashtuka. Kwa alivyoshtuka Skola akawa ameruka na huyu dada akawa ameruka kitandani, wanashangaa. Mimi nawaangalia ila wao wanioni. Yule mama akaanza anatikisa kichwa, anasikitika kishenzi. Sasa akamuuliza, na maana kumbe mwanangu muda wote akitoka ndo haya mambo mnaoyafanya. Anamuuliza yule mwanae. Yaani wamekosa jibu, hawaelewi. Yaani hapo hawaelewi hata wanachokuwa anakifanya ni nini. Hawaelewi yani. Wanashangaana. Yule mama mkwe wake anatikisa kichwa tu. Yaani mpaka nikaona machozi yanamtoka yani. Anasema mmekosa nini? Yani mmekosa nini hiki mnachokifanya? Sasa kwa anamwambia yule mwanamke, mbona unaniaibisha? Kwani unaniaibisha hivi mwanangu? Mbona unaniaibisha? Na maana muda wote mwanangu akitoka ndo mambo unayoyafanya haya. Unaona? Basi bana. Baada ya kuona ile hali sasa nimeshaifanya ile hali, ikabidi mimi nitokeza. Nikatoka nikapotea zangu nikarudi nyumbani. Usiku sasa muda umeenda sasa, ilikuwa ni muda kama ya saa 9 hivi. Nilikuwa nimefika pale nyumbani kweli, nikaingia kwenye kitanda, nikarudisha zile zana. Ni yangu ilikuwa ni kwa kuomoa tu. Nilikuwa kuaibisha, nilikuwa sina nia nyingine. Kweli nilipomaliza pale nilikuwa nirudi nyumbani kwenye kile chumba cha asili, nikaweka zile zana zangu, nikaweka upembe wangu, nikavua nguo, nikavaa zangu ambazo nilikuwa nimeenda nazo mle ndani, nikarudi chumbani kulala. Niliporudi chumbani kulala, mke wangu akawa ameshtuka, ananiambia bado tu tulikuwa kuna, nikamwambia yani mbona umechelewa? Nikamwambia hapana, mbona umetumia muda mchache. Ah, mbona kama umechelewa, kwani ulikuwa wapi? Sasa kwa sababu niliondoka asubuhi, mchana hiyo usiku nimemwacha sebuleni. Kwani mbona ulikuwa wapi? Nikamwambia ah, mimi si nilikuwa kule chumba. Sasa mbona umechelewa? Yaani kuna namna nilikuwa nikiifanya mke wangu anakuwa kama mashaka yanamuondoka. Nikamwambia nikiwaga kwenye sala sitaki kusumbuliwa. Sio, unanielewa mama? Nikamwambia kuna muda nilikuwa namwambia mimi nimepata mali, sitaki mali zangu zinipe kiburi. Ni lazima niende nifanye sala na Mungu wangu ili niwe na hekima ya kutumia hizi mali nilizonazo. Kwa hiyo kuna muda nilikuwa kuna mambo nikimwambia kama anajifanya kama mwanadini sana, ananielewa. Basi maisha bana yakaendelea. Sasa nakumbuka siku moja huyu mke wangu akaenda, alipokuwa ameenda kazini, akaja na mfanyakazi, akaja na mdada wa kazi. Alisema kuna mama mmoja ambaye anafanya naye kazi, alikuwa amemtafutia huyo binti. Kwa hiyo amemletea pale. Kwa hiyo akawa amekuja pale nyumbani. Sio, unanielewa vizuri? Kwa kufika pale nyumbani akawa kama msaidizi wetu pale. Anafanya fanya pale kazi za nyumbani na nini. Sasa mimi sasa nikaanza sasa kwenda kule kwenye zile nyumba kuwashughulikia wale wapangaji kule. Kama Malikia alivyokuwa ameniambia. Sio, unaelewana vizuri? Hapo tunaishi maisha ambayo ndani yake alikuwa ni utajiri na ndani yake alikuwa kuna ushirikina. Nafanya matukio ya kafara, nafanya matukio ambayo nilikuwa nayatoa mimi mwenyewe, nafanya matukio ambayo nilikuwa naagizwa. Sio, unanielewa?
Basi sasa kuna siku moja nikaenda kwenye ile nyumba, lengo langu lilikuwa ni kwamba kwenda kumshughulikia yule mwanamke bosi. Kweli usiku kama kawaida nimeondoka pale, mke wangu nilikuwa nimemwacha amelala. Sasa nilichokifanya siku hiyo, ili mke wangu asiwe na mashaka, niliingia kule chumbani. Nikachukua upembe, ule upembe ule, nikatoka nao nikaenda mpaka chumbani kwangu mimi. Nilifika chumbani kwangu nikamnyoshea mke wangu na nikatamka kwamba alale mpaka nitakaporudi, asishtuke. Sio, unanielewa vizuri? Nikarudi tena na chumba kile cha mdada wa kazi. Nikamnyoshea na yeye wembe ukawa ni ule ule. Kwamba hata kama ikishtuka mke wangu anaweza akashtuka kule asije huku kwa huyu mdada. Na mdada isitokee kitu, yani isitokee kitu cha kuniuliza mimi. Nilikuwa yani kiasi kwamba walilala mpaka mimi nitakaporudi, walale mpaka nitakaporudi. Basi nikawa sasa nimerudi kule chumbani. Nilipofika kule chumbani nikawa nimetengeneza dawa zangu pale. Nilipomaliza kutengeneza zile dawa, nikachukua mkono wangu nikawaamrisha mpaka pale kwenye apartment. Moja kwa moja nikaingia ndani kwenye ile nyumba yule bosi. Si unanielewa? Hakuna mlango ambao nilikuwa unanizuia mimi kuingia ndani. Nilikuwa naingia kama kwangu yani. Nikifika nikifungua tu kitasa kwa kutumia mkono wangu wa kushoto kinafunguka, nazama ndani. Sasa nilipozama ndani, kwa sababu ilikuwa ni usiku, nilikuta wao wamelala. Nikaingia kwenye chumba kimoja, ile nyumba yangu ile, zile apartment zilikuwa ni apartment za vyumba viwili. Alafu kuna sebule, kuna dining, kuna jiko ndani, kuna choo cha public, alafu kuna choo kwenye chumba cha mmiliki wa nyumba alikuwa analala. Ilikuwa kwa staili hiyo. Basi nikaingia kwenye chumba kile cha kwanza nikamkuta binti ambaye nahisi alikuwa ni mfanyakazi wake huyo bosi.
Ukitaka kunywa maji kunywa.
Unaona? Nikamkuta chumba cha kwanza cha huyo binti ambacho nahisi alikuwa ni mfanyakazi wake, unaona? Basi ikabidi sasa niingie ndani kwenye kile chumba cha bosi. Muda wa saa 6, lakini nimkuta yule bosi bado anafanya kazi. Nimkuta amejifunga kitenge, amejifunga hapa kitenge ambacho huku chini kwa kimeacha mapaja yake safi. Unaona, amejifunga kuanzia hapa juu, amekaa, alikuwa na laptop yake anafanya kazi pale. Sasa nilikuwa najiuliza mbona kama ni usiku afu bado anafanya kazi? Yuko busy tu anafanya kazi, muda mwingine anachukua simu anaangalia anafanya kazi, unaona? Sasa nikaona huyo atanichelewesha. Nikachukua ile pembe nikamnyoshea. Pale pale naona kama usingizi uko umekuja, akachukua ile laptop akaifunika moja kwa moja. Kwanza akafungua mlango akatoka sebleni. Alipotoka sebleni niko naye. Akatoka sebleni akaenda mpaka kule sebleni akaangalia pale kwenye TV, sio kwa anaangalia nini. Kwa sababu friji naona ilikuwa wazi. Akafungua friji akawa sio anaangalia ni, baadaye akawa ametoka akarudi tena chumbani. Alipodrudi chumbani sasa akaingia bafuni. Alipoingia bafuni kuoga, huyo hao wanawake wote hao ambao nilifanya nao nishiriki nao kwenye hizo nyumba hapo kwenye apartment hawakuniona. Wao kwa, yani sikutaka wanione kwa sababu halikuwa kusudio kuniona wao. Yes, wao kusudio mimi ni kuwaingilia tu. Nia na madhumuni wapate mimba. Basi alipoingia bafuni kuoga, alipomaliza kuoga akawa amerudi kulala. Akalala amejiachia kweli akiwa uchi. Basi aliingia, alipomaliza kuoga aliingia ile nguo ya ndani alikuwa ameivaa akarusha kwenye nani moja hivi, akachukua nyingine akavaa akaingia akapanda kulala. Sasa alipopanda kulala, mimi kuna dawa fulani nilichukua kwenye upembe. Ile dawa pembe kama nilivyokuambia ilikuwa inaweka vifurushi vya dawa. Yaani ndio ilikuwa kama vile mkoba wangu mimi, store, unaona. Basi nikachukua dawa, nilipochukua ile dawa nikachukua nikaanza kumpaka. Yeye hasikii, yani mimi nampaka kishirikina, yeye haelewi. Nilipomaliza kumpaka kishirikina pale, nikaanza sasa kumuingilia, nikachukua ile chupi nikaivuta, sasa nikaanza kumuingilia. Nimemuingilia pale kishenzi mpaka nilipomaliza. Baadaye nikachukua ile chupi nikawa nimemrudishia. Baadaye sasa nikamshtua, akashtuka. Sasa aliposhtuka akachukua mkono wake akaushika huku chini. Naona akahisi kama maji maji. Kwa akaamka sasa usiku huo, akaenda tena bafuni kujisafisha. Alipomaliza kujisafisha akarudi kulala. Alipomaliza kurudi kulala, mimi nikawa sasa nimeondoka nimerudi nyumbani usiku huo. Niliporudi nyumbani nikachukua ile pembe nikaenda nikamwamsha yule binti kule, nikamwamsha na nikamnyoshea na mke wangu, wakarudi katika hali ya kawaida. Ya sasa mke wangu hakuelewa sasa muda ule, baadaye aliniona niko tu kitandani, hakuelewa. Sasa hapa labda niwaambie watu, iko hivi, mwanamke yoyote kuna zile ndoto za kawaida. Kitu nilichokifanya kwa yule mwanamke nilifanya ndoto, yani yeye aone kama ni ndoto, anafanya mapenzi. Si unanielewa? Sasa hapa nataka niwaambie wanawake, ikifikia sehemu inaonekana kama wewe unakuwa kama unafanya mapenzi. Inaonekana kama unafanya mapenzi.
Alafu ikatokea ukaonekana kama umejichafua, jua kabisa ni ushirikina ndani yake. Kwa sababu na mimi niliufanya. Yule dada nilimfanyia yeye kwa nani yake alikuwa anaona kama vile ni ndoto, anafanya mapenzi na mtu. Kwa kufanya mapenzi na mtu akajikuta kama ameshika huko chini. Kwa hivyo alivyoshtuka tu akajishika huko chini kama amejichafua, na ndio ikawa kweli yani. Kumbe ni mimi tayari nilikuwa nimeshamchafua. Kwa hivyo nani ndo akawa ameenda kujisafisha. Kwa hiyo mara nyingi inatokea. Yaani mtu anaweza akaona kama ni ndoto yani. Yaani anaingiliwa kishenzi yani. Alafu mwisho wa siku anashangaa kama mbona kama nimejichafua? Sio, unanielewa vizuri? Kwa wanawake hii inatokea mara kibao sana. Yaani jua hapo kuna ushirikina ndani yake.
Okay.
Yeah. Kwa yeah.
Sasa kwa mfano tuhitaji ufafanuzi kidogo hapo, kwa sababu mimi ninavyojua, kwa mfano kwa watoto wa kiume, wanaume, sawa, nafikiri kila mmoja anaijua, huwa tunaota ndoto, umeelewa? Lakini kuna huo wakati nafikiri mtu akikosa sana ile kushiriki tendo la ndoa, labda kuna muda hata kuna ukuaji wetu, nakumbuka ilikuwa inatokea wakati tunakuwa ilikuwa inaitwa ndoto, wanaita ndoto nyevu, sijui umeelewa, yani ndoto pevu, sijui nini. Ulikuwa wakati ukiamka kwanza ulikuwa unaota kama unashiriki lile tendo la ndoa, alafu ukiamka unajikuta ume maji maji yametoka pale, umeelewa? Na hiyo nafikiri hata kwa watoto wa kike iko hivyo, sawa. Sasa sababu tunazungumzia hapa issue ya watoto wa kike kwenye kutambua kwamba na ili aweze kutofautisha kama hii ni ndoto tu ya kawaida ambayo anaweza kaota na akatoa zile nani, na kama aliingiliwa hapo, kuna mtu inaweza ikamchanganya kwa sababu ndo itabidi aangalie nini sana, kwa sababu hata akiota kawaida si zitatoka zile, atajuaje sasa kama hii ya kichawi na hii ni ya kawaida?
Sasa labda niseme hivi, iko hivi. Kwa wanawake, alafu nitakuja kwa wanaume. Kwa wanawake ukilala kwa mfano ukahisi unaingiliwa. Yaani unaingiliwa kabisa, yani unaingiliwa kabisa yani. Na ukajikuta umejichafua. Yaani elewa kabisa kama si ushirikina umefanyika ndani yake, na 90% ni ushirikina. Sio, unaelewa vizuri? Ndoto za kawaida hauwezi ukaota ukajichafua, isipokuwa either uwe umeangalia video za ngono, sio, unanielewa vizuri, au kuna matukio yoyote yale yaliyosababisha wewe kujichafua yanayohusiana na ngono. Unaweza ukamwona mwanamke kakaa uchi, kwa wanaume inazungumzia sasa. Mwanamke kakaa uchi, umeangalia zile video za ngono, kuna mwanamke unayemtamani unamvutiaga hisia muda mrefu na nini, vitu kama hivyo. Ni sehemu chache sana ambao unamkuta mwanaume ameota kabisa, na hii mara nyingi inatokea, unaota kabisa kabisa unafanya mapenzi kabisa, sijui unanielewa vizuri. Na iko hivi, ukiota unafanya mapenzi ukiota unafanya mapenzi na mwanamke yule unayemfahamu, kwa mfano umemuona labda Aisha au Fatuma, umemuona, si unamvutiaga picha. Kwa siku ukaota kabisa mbona nafanya naye mapenzi kabisa na nikajichafua, si unanielewa? Jua hizo ni hisia ambazo ulikuwa umezipeleka kwake. Lakini ikitokea endapo ukaota, kwa mfano kama mimi, ni kitu nilichokifanya, yule mwanamke aliona anafanya mapenzi na mtu asiyemjua. Na kwa mwanaume pia inakuwa ni hivyo kwamba unafanya mapenzi lakini unakumbuka, sasa usiku nimeota nafanya mapenzi mwanangu, lakini sikumbuki nilikuwa nafanya mapenzi na mtu gani yani. Lakini mwanangu nimeamka asubuhi nikajikuta nimejichafua kishenzi. Yaani jua hapo tayari kuna ushirikina. Kama sio mchawi kaja hapo, ni jini limekufanyia vile. Sio, unanielewa? Unafanya mapenzi lakini mtu uliyekuwa unafanya naye mapenzi haumkumbuki, haumuoni. Yaani unahisi kama unafanya kabisa mapenzi na mwanamke yani.
Lakini humjui, taswira yake haiji.
Humjui. Au haiji. Yaani unajaribu kuikumbuka ile taswira haiji. Lakini kama utakumbuka taswira, sasa jana nimeota nikashughulikia kale kama Mwajuma aisee nimekafaidi kishenzi. Si unanielewa? Na ukajichafua. Jua hizo ni nani za kawaida. Kwamba kwa sababu matamanio yako kwa Mwajuma na unamuona Mwajuma, yani tayari umeshamweka kwenye akili yako ya vitu kama hivyo. Kwa hiyo hizo ni sababu mbili.
Unaendelea?
Naendelea vizuri. Hizo ni sababu mbili, kwamba sababu ya kwanza ndio kwamba unafanya mapenzi mwanamke au mwanaume, alafu taswira ya huyo mtu uliokuwa unafanya naye mapenzi huioni. Kama nilivyofanya mimi kwa yule mwanamke, hakuniona na hakuwa na uwezo, hakuniona. Sijui unanielewa? Ili mpe tabu yeye, aelewe ilikuwa ni ndoto ya kawaida. Ila huyu utakayefanya, huyu mwingine ambaye utamuota, utamfikiria kabisa huyu mbona ni kama vile nimefanya naye mapenzi na mfahamu. Si unanielewa? Asa yani jana nimshughulikia je ni kishenzi, yani nimeota namshuka mkarabati kishenzi.
Hiyo ni ndoto za kawaida. Si unanielewa? Kwamba nimeota namshughulikia Jeni kwa sababu wewe akili yako tayari kwa Jeni, unamwaza Jeni. Ndio hivyo yani unampatiaga picha ndio unavyokuwa. Ndio.
Swali langu lingine, kwa mfano wakati wewe umeshiriki na yule mwanamke, wewe ndio ulikuwa unataka kushiriki naye, inavyokuwa wakati unashiriki naye pale, kwa sababu yeye anakuwa haelewi, hatambui, yeye anakuwa tu kalala. Sasa wewe ndio unanyanyua mguu wake, unaweka hivi, unaweka hivi, labda unamweka juu, chini, katikati, wapi, kulingana na namna ambavyo wewe utakuwa unataka one akae. Na anavyokaa vile, kuna ushirikiano anakuwa anakupa au tu yeye tu amekuwa amekaa. Na pia ukitaka labda umweke position fulani na yeye anakubali au inakuwaje?
Ushirikiano anatoa 100%. Kama nilivyosema kwenye ndoto, hata wanaume mara nyingi tumekutana naye, unakutana kabisa yani umejikunja kishenzi yani. Nadhani tunafahamu haya mambo. Na yeye mwanamke ndio anavyokuwa, na yeye anaona kabisa vile yani anakatika kama ni kukata kiuno, anakata mauno kweli. Sio, unanielewa? Hata mwanamke mimi nilipofika pale alikuwa ni anajihangaisha kishenzi yani. Yani kama vile anaililia yani. Sio, unanielewa? Lakini pale yeye anaona kama ni ndoto. Kumbe mimi mzee nafanya kweli. Kwa nilivyomaliza kufanya pale nilikuwa nimemwacha. Kwa alivyoshtuka yeye, nilivyomshtua vile kishirikina akaona kama ilikuwa ni ndoto tu. Kwa sababu si amejichafua afu anaona haiwezekani mambo kama haya, lakini mimi kweli nimefanya. Basi ndio.
Kingine kuna ukifanya naye wewe hivyo, ambaye anakuwa hajitambui, kichawi, anawezekana kupata magonjwa kama ni ukimwi, na magonjwa mengine ya zinaa, na anaweza kupata mimba kichawi hivyo.
Mimba anapata kichawi. Ila magonjwa ya zinaa sidhani kwa sababu mimi sina uzoefu nayo. Mimba uchawi kama nilivyofanya. Wale mimi walipata mimba kishirikina. Ilikuwa ni hivi. Mimi kuwaingilia wale ndio nakuwa sababu yao kupata mimba. Ila mimba wanapata sio nao na wanaume zao. Kwa wale wanaume wao wale inakuwa ni kama vile ni sababu tu. Sio, unanielewa? Kwa sababu mwanamke kama ule hawezi kuniambia atakaa muda mrefu bila kufanya kushiriki tendo. Sio, unanielewa? Ndio ilikuwa vile. Kwa anapoenda kukutana na mwanamke inakuwa ni kama vile na mwanaume inakuwa ni kama vile kisababishi tu. Kumbe mimi tayari nishasababisha mimba.
Ina maana unataka kuniambia kwamba mpaka leo hii inawezekana kuna wamama ambao wana watoto ambao ni wa kichawi, ambao baba walionao sio baba wa watoto hao, na unataka kuniambia kwamba kina baba sasa hivi, ina maana kuna muda wanaweza kawa wanalea watoto ambao sio wao, kumbe ni wa mwanaume mwingine ambao walipatikana pale kichawi.
Ndio.
Yani yes.
Sasa hii labda niongee hivi. Mimi wale watoto hawakuishi. Hawakuweza kuexist wanasema. Wale walivyozaliwa tu walichukuliwa. Nitaeleza tu vizuri. Sema hawa sikuwatoa mimi, lakini nitaeleza vizuri hawa kwangu niliowatoa ili watu waipate picha. Walivyozaliwa vizuri, walivyozaliwa hao walitolewa, yani walikufa kishirikina. Labda niseme hivyo. Walitolewa kishirikina. Kwa hiyo hawa wote waliopata mimba hao waingilia hapo kwenye hizo nyumba, walipata mimba sawa, wakajifungua vizuri, lakini wale watoto walikufa kishirikina kama geresha, lakini muda wote walikuwa ni watoto wa Malkia. Maana Malkia alisema watakuwa kama kafara wanangu mimi. Sijui unanielewa vizuri. Kwa hiyo walikuwa kwa staili hiyo.
Kingine au ni wewe ambao ndio uliamua watu wako wale wakazi walikwambia hawa wasife, wewe watakufa katika njia ya kafara. Lakini kwa sababu kama unawezekana walizaliwa wakaja hai na picha ya binadamu ya kawaida, ina maana kama wewe au watu wengine ambao wanafanya kazi kama wewe ambao labda maagano yao hayakuwa kuwatoa wale kafara, inawezekana watoto
Inategemea.
kama hawana maagano ya kuwaua watoto, kwa hiyo watakuwa na watakuwa watoto wa kawaida.
Ya kama wana maagano. Na watakuwa watoto wa kawaida. Na watakuwa watoto wa kawaida watakapokuwa, kuna namna tu, kwa sababu walikuwa ni maagano, wataenda huko walipokuwa wanatakiwa.
Ina maana wakikuwa hivyo, kama mtu anaweza akacheki DNA akagundua DNA pia itasoma hivyo kwamba mtoto ule sio mwanaume, sio huyo mwanaume. DNA inaweza kusoma hivyo.
Ushirikina unasoma kila kitu. Yaani ushirikina unaweza ukapima mtoto ukaambiwa, kwa mfano, mimi nilipompa yule binti wa shangazi mimba, alipoenda kupimwa akaonekana ana mimba kweli. Kwani ilikuwa ni mimba? Ilikuwa ni ushirikina tu. Haikuwa mimba. Kwa hata utapoenda DNA ni kupima DNA, labda tu niseme mambo yote yanahusisha issue za kishirikina. Kwa mfano, mtu anaweza akaumwa, ukaenda kupima, mshirikina anakupa vile vitu ambavyo tunaishi navyo. Kwa mfano kama nipe binti nikaona yeye akaona ni mimba lakini haikuwa mimba. Kwa mshirikina anaweza akakupatia kitu wewe akaona kabisa huyu labda anaumwa kansa, kumbe si kansa, ni ushirikina unamtafuna.
Sio, unaelewa vizuri? Kwa hivyo mshirikina anasababisha yale mambo ambayo tuko nayo. Kwa anaweza kwenda kupima DNA na DNA ikasema kabisa ni mtoto wa jamaa bila kupinga, yani 100% kabisa. Kumbe sio.
Sasa kumbe ina maana unatufungua kitu hapo wanaume.
Ndio.
Kwa hiyo inawezekana hata tuna watoto tukaenda tukacheki DNA na tukajaminisha watoto wa kwetu, kumbe sio wetu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo inawezekana tunatunza na kulea na kusomesha na vitu yote watoto wa wenzetu, watoto wa wachawi tunawalea.
Ndio. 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 Ndio.
Inawezekana hiyo.
Kabisa 100%.
Aisee.
100%. Basi nilipokuwa nimetoka pale kwenye hiyo apartment kama kawaida, yani nilikuwa nafanya hiyo kazi, nafanya leo, kesho natulia, kesho kutwa naenda hivyo hivyo kwenye kila nyumba nilikuwa naenda kwa ajili ya kumalizia. Basi siku iliyofuata tena nikaenda kwenye nyumba nyingine ambapo nilikuwa nimesema hapo mwanzo kwamba anakaa dada mmoja na wadogo zake wawili. Naye pia nilifanya vile vile kama nilivyofanya kwa yule bosi wake na yule jamaa. Vile vile. Dawa yani ilikuwa ni vile vile tu. Naye anaona kama ni ndoto, kumbe namshughulikia. Alipoamka na akajikuta ameroana, akaenda vile vile, ilikuwa ni vile vile. Basi sasa siku moja nakumbuka nikiwa pale nyumbani, mke wangu akiwa kazini. Niko mimi pale nyumbani, yuko binti huyo wa kazi pale. Kumbuka tuna mlinzi wetu pale, dereva akuwa ametoka. Sasa wakati nilikuwa nimelala pale chumbani kwangu sasa, ilikuwa mida kama ya saa 3. Ya, ilikuwa mida kama ya saa 3 asubuhi. Ilikuwa saa 4 asubuhi. Binti yangu akaja kunigongea mlango, huyo binti wa kazi. Akaja kunigongea pale mlango. Nilipofungua akaniambia kuna wageni nje. Unaona, nikamwambia waambie waingie ndani. Akaenda akawaambia waingie ndani, lakini wamesema wanakuhitaji nje, hawataki kuingia ndani. Basi nikamwambia sawa, ngoja nakuja. Nilikuwa na suruali yangu moja hivi ya tracksuit, nilikuwa nimeivaa, nikavaa na singlet. Yes, kwa nikatoka pale nje. Nikakutana na jamaa wawili wako pale nje. Wale jamaa, kumbuka hapo apartment imeshashughulikia wale wanawake wawili. Kwa mwanamke alikuwa amebaki ni huyo mke wa jamaa. Na Malikia kuna muda alinipa, yani aliniambia nifanye haraka kwa sababu kila kitu alinipa, yani aliniambia ina maana nisichukue muda. Yani nifanye haraka. Basi kwa nilipotoka nje nikakutana na jamaa wawili, mmoja alikuwa kama mdogo, mwingine kama mkubwa. Sasa huyu mkubwa kidogo kiumri, yeye alikuwa ni mkubwa kiumri, lakini mwingine mdogo alikuwa na umbo kidogo. Sasa yule jamaa akaanza tukasalimiana pale vizuri tu, nikawakaribisha ndani, wakasema wao kiukweli alikuwa na muda hawana nani sana kukaa pale. Unaona? Yale mazingira pale nyumbani, kila mtu alikuwa akiingia pale ananiita boss kwa sababu ya maisha nilikuwa nikikaa. Wale jamaa walijitambulisha kama maafande. Unaona, wakaniita jamaa yule ambaye kidogo umri ulikuwa umeenda, akaniambia mimi naitwa afande fulani, akajitambulisha pale jina. Mpaka leo nalifahamu. Akaniambia huyu pia ni afande mwenzangu, nimekuja naye kwamba unahitajika kituoni sasa hivi. Sasa mimi nikauliza kituoni kuna shida gani? Yule jamaa akaniambia, jamaa kwa ananiita boss kwa maisha nilikuwa nayo. Unajua ukiingia tu pale maskani lazima kuna maisha fulani uyaone. Siku jamaa akaniambia unahitajika pale kituoni, nikamwambia kuna issue gani? Akaniambia tumeagizwa kwamba unahitajika, labda tutaenda boss, utaenda kujulia pale mbele, lakini sisi tulichoambiwa ni tuje tukuchukue twende kituoni. Nikamwambia kituo gani? Wakaniambia sasa hivi itapaswa twende Nyakato pale. Nikamwambia ndio unapohitajika? Wakasema ndio, kituo kidogo cha hapo Nyakato. Nikamwambia basi sawa, haina shida, ngoja nikavae, kwa sababu nilikuwa nimevaa tu singlet. Kwa hiyo ikabidi sasa nirudi ndani nivue singlet, nikavaa shati. Nilikuwa na track yangu ile, nikavaa chini na makobazi, nilikuwa na makobazi yangu fulani hivi nikavaa.
Hapo haukwenda kucheki kwenye system yako kujua ni nini?
Hapana. Walikuwa ni watu wa kawaida na niliona kabisa sijafanya chochote kibaya. Yeah, sikufanya chochote kibaya. Basi dereva wangu hakuwepo, gari ipo lakini akawa ametoka. Basi ikabidi sasa mimi sasa nikamwambia tunaendaje, nichukue dereva, nimuite dereva achukue gari, akasema hapana, kuna gari tumekuja nayo. Kumbe alikuwa amekuja yule jamaa na defender. Yuko nje. Basi mimi nikamwambia basi sawa. Ikabidi sasa kuna mlinzi wangu alikuwa pale. Huyu mlinzi, kuna kampuni moja kabisa kipindi napata utajiri huu niliendaga kuambia waje wanifungie pale system ya ulinzi na awepo mlinzi pale kwa ajili ya kuniangalizia pale. Kama nilivyosema, huyu jamaa nilikuwa namlipa kila mwezi, hiyo kampuni nilikuwa nalipa 400,000 kwa ajili ya huyu jamaa. Kwa hiyo nikamwambia mpigie simu, utamtaarifu mke wangu kama nimechukuliwa, na dereva pia utawapa taarifa. Kituo ameniambia jamaa ananipeleka Nyakato. Sawa, basi sawa. Kwa Bana, nikaingia kwenye defender. Kweli sikupata bugdha. Nikaingia tu kwenye defender na nini. Kweli moja kwa moja mpaka Nyakato pale. Nilifika pale Nyakato mwanangu, nikashuka, nikaingizwa ndani. Nilipoingizwa ndani nikakaa chini, sikuingizwa chumbani, nikakaa pale chini. Wakanichukua pale maelezo na nini. Sasa mimi nikauliza kwani kuna issue gani? Nimefanya kipi kibaya? Unaona, jamaa ananiambia wewe kaa bana, wewe utaelewa na nini. Kwa sababu nilikuwa najua sijafanya chochote kibaya cha hatari.
Wewe unajiamini.
Najiamini kwa sababu hata kama mnanichunguza, labda nilikuwa najiuliza kama hata ni mali mnanichunguza, hakuna mtu ambaye alikuwa anaweza kunichunguza kwa sababu hapo mwanzo kama niliwahi kusema kwamba niliwahi kufanya yoyote atakayeleta fyoko fyoko ya kuniuliza kwamba mali nimezipataje, naishije pale kwa umri wangu, yani atakayeleta chokochoko ya kuanza kunichunguza nitamshughulikia na ataenda na maji. Huo uwezo nilikuwa nao. Kwa hakuwa na mbwa yoyote ambaye alikuwa anaweza mimi wa kuniuliza kwamba pesa zangu nimezipata wapi. Hakuwepo. Basi nikakaa pale sasa, nimekaa pale huo muda sasa. Sijala hapo, saa 4 nimetoka nimeenda pale. Ilipofika mida kama saa 6 hivi, saa 7 sasa kuna kaskari kalikuwa pale. Sasa huyu aliyenileta alikuwa ni miongoni. Sasa nikasikia jamaa yule anamwambia, sasa kametoka nafikiri ndo kakaja pale, jamaa kawaje huyu, mbona kakaa hapa? Anamuuliza sasa pale, yule jamaa akasema, leo tumepata taarifa kutoka jamaa. Sasa inaonekana ni yani walivyokuwa wanaongea inaonekana kuna mkubwa ambaye amewapa maagizo wanikamate mimi.